ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Wananchi wa jimbo la Fuoni visiwani Zanzibar wamesema licha ya kuboreshwa kwa miundombinu ya maji safi na salama, lakini bado wanakabiliwa na changamoto za ufanisi wa miundombinu hiyo itakayofanya maji hayo yapatikane kwa urahisi zaidi. Jimbo la Fuoni ni miongoni mwa majimbo yanayotajwa kufanya vyema katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2015-2020 kwa asilimia 90. Ila suala la maji linahitaji juhudi zaidi kuziondosha changamoto ndogo ndogo zilizobakia ili wananchi hao wazidi kunufaika na matunda ya matokeo chanya ya viongozi wao wa jimbo.
Sasa hivi tunaomba, tuna shida yetu sana mashine yetu ndogo, maana tunapandisha alafu tunaipumzisha alafu tunapandisha tena, maana tulijazi mpaka likajaa moja kwa moja, maana mashine ndogo.
Maji tenki ndo nipo, lakini ndo lina matatizo, linavuja kweli maji. Tunaweza tukakaa wiki nzima kwa sababu tunatoa kwa zamu, tuna laini kama tano, tunaweza tukakaa siku tatu, tunaambua tenki maji hanina, linaweza likajazwa, ikija likitizama maji hamna, lakini ndo tunakwenda hivyo hivyo. Lakini
Naomba hili viongozi wetu watuliangalie kwa umakini, kwa sababu tayari linatupa athari kidogo kwenye kusambaza maji kwa kutokana na laini tulizokuwa nazo kubwa.
Si katika maji tu, bali miundombinu ya barabara za ndani, uimarishaji wa matawi ya Chama cha Mapinduzi nayo pia imechukua nafasi yake.
Barabara hapo mwanzo ilikuwa mbovu na ni mbaya sana, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, mwakilishi wetu kaikarabati uzuri, katengeneza uzuri, na ndio kama mnavyoiona maendeleo yake hayo yako mazuri tu.
Kwa hiyo tunashukuru. Hapo mwanzo ilikuwa mashimo, yaani tukija hospitali Tawakal unaweza ukajifungua kwenye gari hujafika hospitali, lakini sasa hivi tunamshukuru sana viongozi wetu wa jimbo la Fuoni wametutengenezea. Kwa bahati nzuri tunateleza tu kuelekea Tawakal.
Yusuf Hassan Idi maarufu Masharubu ndiye mwakilishi wa jimbo hilo.
Lita 5,000 tulipokuja kuwatembelea, basi tukawaahidi kwamba tutaletea tenki la lita 10,000, na tunashukuru Mungu kwa ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge, mimi pamoja na madiwani tumelileta ile. Lakini tumelileta tenki la lita 10,000 ili wananchi wengi wapate maji. Imejitokeza changamoto nyingine ya pampu, kwa maana tenki ni kubwa kuliko uwezo wa pampu. Kwa hivyo na ile tumelichukua. Siku za mbele nafikiri tutakuja kuwabadilishia pampu, kuweka pampu nyingine, lakini
Wamekamilisha ziara hiyo kwa kukagua miundombinu ya umeme na ujenzi wa culvert katika njia ambayo iliyokuwa ikiwapa wakati mgumu wananchi wa maeneo ya Fuoni Mambo Sasa.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.